Karibu tena katika Kesha la Asubuhi. Kama ilivyo ada, kesha hili ni mkusanyiko wa masimulizi mbalimbali kutoka katika Biblia. Masomo haya yatakusaidia wewe mtoto na kijana kujifunza Biblia katika namna ya kipekee. Mungu akubariki. Wana wa Yakobo waenda kununua nafaka. Mwanzo sura ya 42 na 43. Yakobo alipoona njaa inazidi, aliwatuma wanawe wakanunue chakula Misri ili wasife. Benyamin alibaki nyumbani ili mabaya yasimpate. Wana wa Israeli walipofika Misri, Yusufu akiwa ndiye aliyewauzia chakula aliwatambua. Akasema nao kwa maneno makali na kuwatisha, mmetoka wapi ninyi? Wakajibu kuwa wametoka Kanaani na wamekuja kununua chakula. Wao hawakumtambua, na akakumbuka zile ndoto alizoota. Akawaambia, wapelelezi, mmekuja kuuona utupu wa nchi? Wakajibu, la, tulikuja kununua chakula. Wakajieleza kwamba wao ni watoto 12 wa mtu mmoja huko Kanaani, na ndugu yao mdogo yupo pamoja na baba yao, na mwingine, yani wakimaanisha Yusufu, hayupo. Basi aliwatishia kwa kusema watabainika kwa upelelezi wao, na hata waruhusu watoke mpaka walete ndugu yao mdogo, yani Benjamin. Akatuma mmoja amlete Benjamin na wengine wakae kifungoni ili ahakikishe maneno yao kama ni ya kweli, kama aishivyo Farao. Siku ya tatu alisema wafanye hivi ili wakaishi, maana yeye anamcha Mungu. Walikubali ndugu yao mmoja afungwe gerezani na wengine wamlete yule mdogo na kuwapelekea ndugu zao chakula. Wale ndugu wakasemezana huku dhamira zikiwashtaki, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Reuben akawakumbusha, sikuwaambia nikisema msimkose kijana, wala hamkusikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa kwenu. Tunapofanya uovu unatusuta na kutushitaki mpaka pale tunapojutia makosa, tunapoungama na kubadili njia zetu mbovu. Japo walikuwa hawajamwambia baba yao kweli yote, mambo yalikuwa wazi. Sasa walikuwa wanaanza kubadili tabia zao za ukatili. Mungu alitumia njia hii ili kuwasaidia. Hawakujua kwamba Yusufu anaelewa kile wanachokisema. Yusufu akajitenga nao, akaenda akalia. Kisha akawarudia na kumchukua Simeoni miongoni mwao na akamfunga mbele ya macho yao. Yusufu akawaambia watendakazi wajaze vyombo vya ndugu zake na magunia yao na nafaka, na akawapa chakula cha njiani. Mizigo yao ilipojaa, walipanda punda zao na kuanza safari kuelekea nyumbani. Lakini walipofika njiani, mmoja wao alifungua gunia lake ili ampe punda chakula. Mara aliona fedha yake juu ya gunia. Alipowaambia nduguze, walitazamana na mioyo yao ilizimia. Wakatetemeka wakasema, ni nini hii Mungu aliyotutendea? Basi walipofika kwa baba yao, walimweleza yaliyotokea Misri. Yule makamu wa Farao alisema nao kwa maneno makali, akasema wao ni wapelelezi. Wakamweleza kuwa walimwacha Simeoni huko. Walielezea pia walivyorudishiwa fedha yote kwenye magunia yao, na wote na baba yao wakaingiwa na hofu. Yakobo akaona ni mengi yamempata na akawa anawaza, sasa Yusufu ameenda, Simeoni pia, na sasa mnataka kumchukua Benyamin. Reuben akamwambia baba yake awaruhusu waende tena, maana njaa ilizidi sana na wangekufa. Reuben akamwambia baba yake awaruhusu waende tena, maana njaa ilizidi na wangekufa. Akamwambia babaye, uwaue wanangu wawili nisipowarudisha kwako. Hii haikuwa na maana, kwani wanawe wawili ni wajukuu wa Yakobo. Wangemtia huzuni kama watoto wake tu. Yakobo akalalama kwamba mabaya yakimpata katika njia aliendayo, ndipo mtakaposhusha mvi zangu na sikitiko mpaka kaburini. Kwa vile njaa ilikuwa nzito, wangekufa wote, na walikuwa familia kama ya watu 70 hivi. Basi Yakobo akakubali warudi Misri kwenda kununua chakula kidogo. Yuda akasema, makamu wa Farao alisema hata waona uso mpaka Benyamin aende nao. Hivyo ni lazima waende naye, la sivyo wakae tu nyumbani. Yakobo akasikitika kwamba wamemwambia yule mtu kuhusu Benyamin. Wakajibu kwamba aliwahoji sana, nao hawakutaka kusema uongo, maana hata hivyo hawakujua kwamba angesema waje naye. Yuda akachukua udhamini wa nduguye Benjamini na kuzungumza na baba yake kama kiongozi wao.
Baba yao akakubali, na wakashuka huko na zawadi kwa Yusufu kama zeri, ubani, asali, manemane na lozi. Wakachukua pesa maradufu zile walizorudishiwa ili wazirudishe. Wakamchukua Benyamin pia. Na Yakobo akasema, Mungu Mwenyezi awape rehema usoni pa mtu yule ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamin. Walitwaa vitu vyao na wakashuka Misri na wakasimama tena mbele ya Yusufu. Yusufu akamwambia msimamizi wa nyumba awalete wale ndugu kwenye nyumba yake, na akawachinjia na kuwaandalia rasmi ili wale pamoja naye adhuhuri. Walipofika kwa Yusufu waliogopa, wakifikiri wanakuja kwa mashtaka ya zile fedha walizorudishiwa kwenye magunia yao. Wakadhani kuwa wangelikuwa watumwa na punda zao. Wakaanza kujitetea kwa yule msimamizi na kusema wamezileta zile pesa walizozikuta kwenye chakula chao. Msimamizi aliwatia moyo, amani iwe kwenu, msiogope. Mungu wenu naye ni Mungu wa baba yenu, amewapa akiba katika magunia yenu. Fedha zenu ziliniwasilia. Akawatolea Simeoni, ambaye pengine kizimbani alipata muda mrefu wa kufikiri ukatili wake wa kuua kijiji kizima. Msimamizi aliwatawadha miguu na kuwapa punda zao chakula. Yusufu alipokuja, walimpa zawadi na wakamsujudu mpaka chini. Kweli ndoto zake zilikuwa zimetimia bila wao kujua. Aliwauliza hali ya baba yao na wakasema hajambo na yuko hai. Wakainama tena wakamsujudu. Akamwangalia Benyamin mdogo wake wa tumbo moja na kuwauliza kama huyu ndiye mdogo wao, na kumwambia Benyamin, Mungu akufadhili mwanangu. Kweli ndoa za wake wengi zinasababisha ndugu wa mama tofauti kuwa na mafarakano mengi. Yusufu akafanya hima akaingia chumbani aliye humo, kisha alinawa uso na kutoka. Aliagiza chakula kiletwe, na alikuwa mwenyewe na nduguze, kwa kuwa Wamisri wenyewe kama desturi yao ilivyokuwa hawakula na Waebrania. Aliwapanga ndugu zake kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, nao wakastaajabu kwamba alijuaje. Benyamini akapata chakula mara 5 zaidi ya ndugu zake. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia mwendelezo wa makesha haya ya asubuhi ili ujifunze zaidi Biblia na visa vizuri kutoka katika Biblia.